Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Asma Amour Ali, mkazi wa Zanzibar, ambaye alikuwa akishiriki katika mashindano ya mafunzo ya ujasiriamali kwa wakulima na wafugaji kupitia mradi unaosimamiwa na asasi kilele ya sekta binafsi ambayo inatetea ukuaji na ushindani wa tasnia ya kilimo cha mbogamboga nchini Tanzania, TAHA, ameibuka mshindi na kukabidhiwa hundi ya shilingi milioni 12 na laki 5 katika mchakato wa kutafuta wakulima ambao wamesoma masomo hayo kwa kuwekeza kuyafanyia kazi na kuwa na mawazo yenye ubunifu wa kibiashara. Mashindano hayo yaliyowahusisha wakulima 10 na kupata washindi watano ambao wameweza kukabidhiwa hundi ambazo zitawasaidia katika kutatua matatizo katika biashara zao.
Kwa jina naitwa Asma Amour Ali, ni mkazi wa Welezo Zanzibar, ni mjasiriamali, nafanya shughuli ya ufugaji wa kuku wa nyama pamoja na kilimo. Katika kilimo najishughulisha na ulimaji wa tungule, pilipili boga, na sasa hivi nimeanzisha zao la passion ambalo natarajia kulifikisha mbali baada ya miaka 5 mpaka 10 ijayo. Haya mafunzo ya BUSI yamenisaidia sana na hadi sasa nimekuwa mshindi katika shindano hili la wajasiriamali. Naahidi mafunzo haya kuyapeleka mbele zaidi ili tuje kupata wajasiriamali wenye mawazo mazuri ambayo yatafikisha Tanzania kuzalisha mazao yaliyo bora ili kupata kuhitajia soko la ndani Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Hundi hii ya pembejeo itanifanya kuzalisha zaidi yale mazao yangu kirahisi, mfano kama mbolea, viuatilifu pamoja na dripping system ambayo itakuwa ni rahisi kuzalisha kwa wingi mazao yangu.
Jina langu ni Mohamed Ali Juma, na kama ninavyojieleza mimi ni mkazi wa Pemba, mkoa wa Kusini, wilaya ya Chake Chake. Siri ya ushindi, kwanza mimi mwenyewe nilianza kupata idea kwamba wazo langu linaweza likawa ni la kipekee, kwa sababu nikiwatembelea wakulima wote wanakuwa wanazalisha kwa mfumo ule wa kisasa zaidi wa kutumia mbolea za kemikali. Lakini mimi nimekuja na idea mpya ambayo ni kulima kwa kutumia mfumo wa organic, yani vitu vya asili, ambao wale wadau wangu wakubwa ndio ambao walikuwa wananipa huu ushawishi wa kwamba ukizalisha hivi soko utakuwa umelilinda, na kwa hivyo utakuwa na mwendelezo mzuri wa biashara yako. Kwa hivyo hicho ni kitu kilichonisukuma nije na idea hii ya business plan kwa upande huu wa organic farming, kwa upande wa mboga mboga. Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kawaida mtu akishinda haachi kufurahi. Ushindi siku zote ni kitu kitamu. Kwa hivyo na pia itakuwa ni kielelezo kwa mshiriki pekee niliyotoka Pemba kule kuja kushindana katika nchi kubwa kama hii na nikaondoka na ushindi. Kwa hivyo mimi kwangu ni fahari, lakini jamii yangu ni fahari, na hata wale washirika wangu wenzangu wa kilimo watafurahia hili. Wataona kweli tumetoa mtu ambaye katuwakilisha vizuri. Tuanze sasa kuzingatia ukulima wa kutumia kilimo hai, kwa sababu dunia imeingia katika majanga makubwa ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa kiasi fulani yamesababisha uzalishaji wetu uwe ni mgumu. Lakini zaidi ardhi yetu kama visiwani ambayo ni ndogo, tukitumia kemikali nyingi tunaweza tukapoteza ile ardhi ambayo tunaitegemea iwe endelevu kwa shughuli kama hizi, kwa sababu bado watu wetu wengi wanategemea sekta ya kilimo kwa ajira. Kwa hivyo ili kuidumisha sekta hii, kutumia mbinu ya kilimo hai itasaidia kuokoa taifa, lakini pia ni mbinu ambayo tutapambana na magonjwa ambayo sasa hivi yameingia Ripuka sana kutokana na matumizi ya vitu ambavyo si salama.
Naitwa Rita Tarimo, ni mratibu wa shirika linaitwa Trias. Leo hii tuna furaha sana kwamba tumeshiriki katika mashindano ya BOOST na tumepata mshindi ambaye ni mdada anatokea Zanzibar, anaitwa Asma, ambaye ameshinda kiasi cha shilingi milioni 12 na laki 5 ambayo atapewa kama pembejeo. Kwa hiyo tunashukuru sana AHA kwa ushirikiano wao pamoja na TAHA, na sisi Trias tutaendelea sana kushirikiana na wadau wa maendeleo, zaidi sana wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo. Sisi kama Trias tunaendelea kujicommit kushirikiana na wadau wa maendeleo nilivyosema, kama AHA na TAHA na wadau wengine wa maendeleo ambao wana support wakulima wadogo wadogo na wafanyabiashara wadogo wadogo, hasa hasa kwenye mambo ya ujasiriamali, climate change na mambo ya kuinclude kila mtu, tusiache mtu yoyote nyuma. Tumejicommit kabisa katika kuendelea kujenga uwezo wa mashirika wanachama, kuwajengea uwezo wa organization na ili wao waweze kujengea uwezo wanachama wao. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na maorganization kama hayo niliyoyataja ili tuweze kufikia wale members wao moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Angelina Nyansambo, ni afisa maendeleo ya biashara na ufikiwaji wa mitaji kwa wanachama, na vile vile ni mratibu wa mafunzo ya BOOST. BOOST ni neno la Kijerumani ambalo linamaanisha mafunzo ya ujasiriamali kwa wakulima na wafugaji. TAHA kwa kushirikiana na Trias pamoja na AHA kupitia mradi wa Strong umefanikisha kutolewa kwa mafunzo haya ya BOOST kwa wakulima wa Tanzania bara pamoja na visiwani. Na mafunzo haya yalianza mwaka 2018 ambapo wakulima viongozi walifundishwa kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wakulima wenzao. Mpaka sasa tumeweza kufikia wakulima 589 ambao wamesoma modu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ambazo kwa hizo zote tunaziita modu tatu za BOOST. Na siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha kwetu kwa sababu tumekuwa na mchakato wa kutafuta wakulima ambao wamesoma masomo ya BOOST lakini pia wameweza kuyafanyia kazi au yamewasaidia kuwa na business idea, mawazo ya kibiashara ambayo ni ya kibunifu. Kwa hiyo baada ya kupitia mchakato mrefu, leo tumefika kilele cha kupata washindi watano ambao wameweza kupewa tuzo. Hundi zitakuwa kulingana na uhitaji wa mkulima au uhitaji wa mkulima huyu mjasiriamali. Kwa hiyo yule ambaye kwenye wazo lake la kibiashara ameonyesha anataka mashine kwa ajili ya kufanya kitu fulani, tutamwezesha kupata ile mashine.